Ni takribani siku 10 zimepita tangu Esta Matalanga, mkazi wa kijiji cha Kundikiri wilayani Kahama, kutobolewa macho na aliyekuwa mume wake Paul Shija na kisha kutokomea kusikojulikana kwa kile kilichodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Esta Matalanga ni muhanga wa ukatili huo na hapa anaeleza namna tukio lilivyotokea.
Tulikorofishana ndani, mimi baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani Kahama. Nimeenda kukaa nyumbani muda, baadaye akawa ananipigia simu kwamba mimi nimepata mwanamke, naomba uje uchukue vitu vyako. Ilikuwa ni siku ya Jumapili wiki iliyopita. Nikampigia simu nikamwambia mimi kesho ninapanda gari nakuja, uje sasa unipe nini vitu vyangu. Akasema haya, hamna shida, ukipanda gari utanipigia. Ilifika siku ya Jumatatu nikapanda gari asubuhi, nikampigia simu nikamwambia nimepanda gari. Akasema haya, ukifika stendi unijulishe. Kweli nimefika stendi Manyoni pale, nikashuka nikamtafuta, akasema kwamba chukua daladala ikulete mpaka huku ninakofanyia kazi. Tumefika pale nikamkuta hapo, tukasalimiana vizuri. Akasema subiria muda wa jioni, akija mwenzangu atanitoa nikupeleke kwenye vitu vyako. Nikasema haya. Imefika muda ya saa 12 akampigia mwenzie simu akasema kwamba nakuja. Mpaka ikafika kwenye mida ya saa 1:30 yule mwenzie akaja akamtoa pale kazini, tukaongozana. Tumefika njiani akasema sasa hivi usiku umeingia, siwezi nikakupeleka kule kwa sababu mimi nina mwanamke mwingine na usiku umeingia. Sasa naomba twende nikupeleke huku nikakuchukulie chumba ulale. Na mimi nikasema haya. Tumeenda mpaka kule, akatafuta chumba akalipia, kanunulia chakula nikala. Baadaye akasema mimi naondoka, mimi haya nitakuta kesho asubuhi. Haya. Kaondoka muda sio mrefu akarudi. Kurudi kwake akasema mimi nimeona tu bora mke wangu tulale wote, nitakupeleka kesho asubuhi. Nikasema haya, hamna shida, maana mtu tulikuwa tunaongea tu vizuri. Imefika mida ya saa 10 akaamka. Saa 10 hiyo akasema twende, nikamwambia mimi siwezi. Usiku wote huu tukamgongea mama watu amelala. Bora uvumilie kwenye mida ya saa 11:30 au saa 12 tuondoke. Akasema haya. Akatulizia mpaka mida ya saa 11:30 hiyo. Akaamka akasema twende, maana mimi nataka niwahi kazini na kule ambako nimepanga ni mbali, ni maskero ya senta mbali. Nikasema haya, tukaongozana. Tumefika njiani nikamwambia lakini sawa, unaniambia ukanikabidhi vitu vyangu na kuniandikia talaka. Ila mimi cha kuomba naomba tupite kwa dada, nimpitie dada. Vitu vyangu kuna nikabidhi na dada akiwepo. Halafu hata talaka unaniandikia na dada akiwepo. Hakunijibu, akaa kimya. Tunaenda tu, tunaenda tu, tulipita njia ya Msoma Food huko nyuma. Kwanza kuna njia alisema tupite hivi. Akasema ili barabara refu, tukatishe tu njia ya fupi ili kusudi tuwahi kufika kwa dada yako. Nikasema haya. Tukapita njia ya Msoma Food. Tumepita kuna majaruba na mto. Tumevuka ule mto. Tumekaribia lipo kanisa hili la Maturubai na nyumba ilikuwepo pale mbele. Alikuwa ametangulia mwenzangu akarudi nyuma, akasema kwamba hivi mimi nataka kujisaidia. Akarudi nyuma. Kule kurudi nyuma mimi nikatangulia mbele. Kule kutangulia mbele nilikuwa nimejifunika kikanga. Akakivuta kile kikanga. Alipokivuta kwa nguvu mimi nikakimbia mbele nikaanza kupiga mwano. Nilipiga kwa kweli mwano mara mbili akanikaba na kuanza kuniniga. Nikaishiwa nguvu, hata nani zangu nafahamu ndo zikaenda. Ndo tukio kama hili zilipoenda fahamu, akajua ameniua na kunitoboa macho.
Sambamba na hilo, Esther anajitokeza mbele ya Alasiri ya Clouds TV kuomba msaada kwa Watanzania ili aweze kupatiwa matibabu ya kibingwa katika hospitali ya KCMC.
Mimi naomba tu wananchi kwa kweli wanisaidie mchango kama mchango ili kusudi nipate matibabu, nipate kuona hata jicho langu ili moja. Kwa sababu nina watoto, msaada wote sina.
Sababu alifanyiwa uchunguzi, macho yake akaonekana afanyiwe operation, kashafanyiwa tayari, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata hela ya matibabu na kashaambiwa aende KCMC. Namba yangu ni 07827164. Kwa usajili itakuja jina la Lucia Juma Makalanga.
Dr. Joseph Sahani ni mganga mkuu wa hospitali teule ya Kolandoto, anaelezea hali ya Esther, huku kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Jicho moja lenyewe ni lilikuwa limetobolewa vibaya, na kwa hivyo hapakuwepo na uwezekano wa kuweza kulirudishia zaidi ya kufanya huduma ya kuhakikisha paendelei kuvuja damu. Tulishughulika kwa sababu ilikuwa imetobolewa ovyo ovyo, na kwa hivyo kulikuwa na damu zilizokuwa zikiendelea kuvuja. Kwa hiyo tulifanya hiyo huduma, madaktari wetu wa idara ya macho walifanya hiyo kazi kubwa, lakini pia wakashughulika na lile jicho jingine, kwa sababu na lenyewe lilikuwa limeumizwa na kuchubuliwa vibaya, japokuwa ile gorori ya jicho ilikuwa bado iko intact. Kwa hiyo tulifanya hiyo huduma na tulitegemea sana kwamba baadaye pengine ule uvimbe uliokuwepo kwenye lile jicho ambalo lilikuwa bado liko angalau lina hali nzuri, kwamba pengine uvimbe uliokuwepo ukipungua, pengine uwezo wake wa kuona utaweza kuanza. Mpaka sasa hivi tumejiridhisha kwamba ni ngumu, japokuwa bado anaona ukungu ukungu na mwanga kwa mbali, lakini tunafikiri kuna damu ambayo ipo imevujia ndani, na kwa hivyo anahitaji rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC kwa ajili ya matibabu zaidi. Kuna procedure inayoitwa vitrectomy kwa kitaalamu. Tunafikiri hiyo ndio inaweza ikamsaidia zaidi. Ikifanyika ile itaweza kuondoa ile damu ambayo iko imevujia ndani ya jicho.
Mimi ndiye wa kwanza ile alfajiri nilipigiwa simu na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa kule Ndala, na nikaelekeza gari la polisi liende kwa sababu huyo mwanadada alikuwa kwenye majaruba akipiga kelele. Askari walikwenda wakamchukua na nikaelekeza apelekwe hospitali ambapo kuna wataalamu wa macho pale Kolandoto. Yuko hospitalini bado anaendelea kupatiwa matibabu, lakini tunaendelea kumtafuta yule ambaye alikuwa ni mtalaka wake, ambaye kwa mujibu wa madhura yule mwanadada ndiye anasema aliyemfanyia ukatili ule, ukatili mbaya na uliopitiliza, kwa sababu dalili tena ya kuweza kuona macho inaweza isiwepo.
Kutoka katika hospitali teule ya Kolandoto, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.